Sema subscribe.
Subscribe.
Sema subscribe.
Subscribe.
Haya bwana.
Diamond simfahamu. Alafu nikwambie kitu kimoja mzee. Diamond simfahamu. Alafu nikwambie kitu kimoja mzee. Usisababishe niichukue hii mic niipige chini kwa kuniuliza watu ambao mimi siwafahamu. Sawa?
Diamond si msanii?
Usinilazimishe sasa.
Msanii bora ni Alikiba peke yake. Tena narudia, Alikiba mara tatu. Alikiba ndo msanii bora na mwenye tungo nzuri na zenye maadili.
Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.
Kwenye hii miaka 12 mama nakaanga chapati.
Unga ngano kilo 1500, mafuta lita 4500. Nafikiri tunachokipata si kitu gani? Hamna tunachokipata. Tunauza kwa vendo biashara yetu na tutakwenda wapi? Na tutafanya nini? Sababu miaka mingi tuko hapa na hii ndio tulelea watoto wetu, ndio tusomeshia watoto wetu. Lakini sasa hivi faida hamna. Hakuna tunachokipata. Tunaomba tu serikali itusaidie kwa hilo. Yaani ngano bei kubwa sana. Imetoka kwenye 1200 mpaka 1500 na haishuki.
Kwa 300 imeongezeka kwenye kilo.
Tatu. Na mafuta nayo yalikuwa 2500 mpaka sasa hivi ni shilingi 4700 na haishuki bei.
Poleni sana mama wajasiriamali.
Haya, asante. Ndio hivyo.
Na wewe una wafanyakazi wangapi hapa ofisini kwako?
Sasa hivi sina hata mfanyakazi, nauza peke yangu. Nitamlipa nini wakati mimi mwenyewe sipati faida? Simlipi, sina mfanyakazi. Zamani nilikuwa na wawili hadi watatu. Lakini sasa hivi niko peke yangu hapa unavyoona mimi kama mimi sina hata msichana anisaidia.
Kwa hiyo mama uko peke yako unapambana bila mwanaume.
Na familia yangu tu.
Tumeona wamama wengine unakuta mwanamama hana mwanaume lakini anasema maisha ni magumu sana kwa sababu niko single. Lakini wewe uko single na unapambana kweli kweli. Kuna tofauti gani hapa?
Inategemea na alivyolelewa kwao. Kama mama yake naye huyo mwenzangu na mimi alikuwa kukaa nyumbani na mtoto pia atakuwa hivyo hivyo. Lakini mimi mamangu babangu alikuwa chachalikaji. Na mimi ndio nimekulia humo humo. Unavyoona hizi biashara sio nimezianzia hapa Dar es Salaam. Tangu Tanga kwetu ndio biashara zetu. Sababu mamangu alikuwa anapika pika naye mandazi, vitumbua, samaki. Babangu alikuwa anafanya biashara kubwa tu. Kwa hiyo na sisi watoto tumelisi. Hakuna kukaa tu kuangalia maisha sasa hivi. Kwa hiyo aka nashukuru Mungu. Tunahangaika hivyo, tutakachokipata ndio hicho cha sasa hivi. Kusema kweli hali mbaya. Ngano bei kubwa, mafuta bei kubwa. Ukiangalia huko Uswahilini utampandisha nani chapati huko? Wewe utakayempandisha chapati nani? Wewe leta sahani nikweke chapati.
Chapati moja shilingi ngapi?
Hizi ilibidi tuuze 300 au 250 kwa wanafunzi kama hivi tunauzia 200. 200 tu tunauzia, 300 hawawezi kununua hawa.
Kwa hiyo chapati ni shilingi 200.
Hizo hapo.
250 hawanunui.
Watoto wana hela 250 ukiangalia hawana. Watu wazima akija wengine tunaambia 250 wengine, lakini ukiuza 250 300 zinakudodea. Uuze hata kidogo.
Labda kwa siku nauza chapati ngapi?
Hainategemea na siku biashara.
We.
Zamani tulikuwa tunauza sana biashara. Lakini sasa hivi kilo 1.5, kilo 2 au kilo 3. Kama leo Jumamosi ndo wanafunzi wapo kidogo afadhali, ndo nimeuzauza karibu kilo 3.
Labda ukichukua kilo moja ya unga wa ngano, chapati zinatoka ngapi?
Tunaweza yani kilo 1 ya ngano tunaweza tukatoa chapati za shilingi 4000 au 4500.
Sawa sawa. Kuna wamama
Na nusu.
ambao wako nyumbani wanasema maisha magumu, unawaambiaje?
Watoke wahangaike. Sasa hivi kuna usawa kukaa nyumbani au kuna usawa kumtegemea mwanamume? Mwanaume anaweza akaenda akahangaika akarudi hela hana, kwa hiyo mtafanyaje? Lakini kama hivi na ukitoka naye katoka, mnasaidiana maisha. Katoka kaudi na 200 na yeye na 200, si mnasaidiana?
Kwa 400.
Inakuwa 400, 200 mnakula, 200 mnaweka. Lakini ukisema usubirie tu mwanamume golikipa, ndio hiyo hali inavyozidi kuwa ngumu. Kwa sababu sisi wenyewe tunaotoka tu hali ni ngumu. Je, unakaa nyumbani itakuwaje? Si itakuwa mara 20 ya ile.
Wale wamama wa nyumbani.
Na washauri nao watoke wahangaike. Sasa hivi hakuna usawa kukaa tu.
Unakuta mwanamama anasema mimi ni mama wa nyumbani.
Kuna mama nyumbani. Mama nyumbani ilikuwa zamani, sio sasa hivi, na sio hapa Bongo. Hata huko vijijini mama nyumbani anatoka shamba anaenda kulima. Unaona? Lakini hapa mjini useme ukae mimi mama nyumbani, hakuna mama nyumbani. Hapa hali ni ngumu.
Ni ngumu kweli kweli, inabidi tupambane.
Mama wa nyumbani anasema mimi mama wa nyumbani kazi yangu kuchota chota maji na kumpikia mume wangu.
Mume mwenyewe akirudi huko shilingi 10 ana hata hayo maji atayaona unayoyachota. Hivi karudi hana hata 100, atajua kama umechota maji leo? Hawezi kujua kama umechota maji. Wala hayaoni.
Sawa sawa. Sawa sawa, hebu niambie sababu inayofanya maisha, yani kitu gani kinasababisha ugumu wa maisha? Kitu gani kinasababisha ugumu wa maisha?
Yaani hata hatuelewi mpaka sasa hivi. Hatuelewi kwa ngazi za juu imekuwaje, kwa hao viongozi wetu imekuwaje, hatuelewi, au ni hali ya hewa. Au tuseme labda hizi mvua mazao hayapatikani vizuri, hatujui. Si tunashangaa tu ngano imepanda, mafuta yamepanda, michele afadhali, unga afadhali, unga kilo shilingi 1000, mchele hadi 1200, hapo dabo kibini unapata, lakini kimbembe ngano na mafuta ndio kazi.
Ulishawahi kufikiria siku moja kuomba msaada kwamba kwa sababu napambana mwenyewe, labda watu waje wanisaidie?
Tunapataga hapa misaada, nisiseme uongo. Hakuna mtu anayekataa msaada. Wakija tu kutusaidia tunapokea, kwa sababu tunaletewa msaada hapa. Kama kuna dada yetu anaitwa Aunty Latifa yuko hapa Alafa, anatuleteaga hapa, anatuita. Kuna kuaga na kongamano lake kila mwezi wa 3, basi anatupaga msaada. Alishatuletea mchele, mamalishe wote hapa, kashatuletea unga ngano, unaona. Apron anatuletea, mvindo hivi vya kunawia yeye ndo alotuletea. Na Azam pia anatuletea ngano na apron, maana inabidi tu tuwashukuru kwa hilo. Kwa hata akikuja kutusaidia tusaidie. Msaada ukataliwi. Msaada ukataliwi. Watu wanakuja tu kutusaidia, wakituletea ngano tunapokea, wakituletea mchele hapa tunapokea. Chochote utakachotuletea hapa sisi tunapokea, tunashukuru Mungu. Tunaitaka misaada, hakuna anayekataa msaada.
Mtaji kama shilingi ngapi kwenye kazi yako? Mtaji shilingi ngapi?
Yaani mimi pamoja na supu mtaji 50,000.
Unapika supu, chapati.
Chapati jungu la supu ile kule.
Mtaji 50,000. Ukipata tu mtaji 50,000, ukipata mtaji 50,000 mambo shwari.
Mambo shwari, kwa sababu hapa inabidi yani mtaji 50,000, vitu tunakopa pale dukani pale. Tunachukua pale duka, lakini ukisema kwamba mtu kama akutaka nipe msingi aninunulie ngano na dumu la mafuta, hapo ndo kanigomboa, ndo itakuwa afadhali. Lakini
Mafuta la lita ngapi?
mafuta hata kama kindoo kidogo, hata kama ni ndoo kubwa, kama ni ndoo kidogo, kama dumu, chochote atakachoweza, na kiroba cha ngano, basi akiweza hivyo basi kanigomboa.
Kiroba cha ngano shilingi ngapi?
Kiroba cha ngano sijui sasa hivi bei gani, naona itakuwa 30 na kitu hivi, zimepanda. 30 na kitu.
Neno moja kwa wale wa mama wa nyumbani ambao wanasema maisha ni magumu, mimi ni mama wa nyumbani na namtunza mume wangu tu nini na chota chota maji nyumbani.
Mimi nawashauri tu kwamba sasa hivi hakuna mama wa nyumbani, kwa sababu hata Samia Suluhu angekuwa mama wa nyumbani asingekuwa rais. Wabunge sasa hivi mbunge wetu hapa si mwanamke, angekuwa ni mama wa nyumbani asingekuwa mbunge. Ni kwamba huyo katoka kachacharika huyo mpaka kapata kazi mpaka kawa hii mbunge. Sasa hivi hakuna mama wa nyumbani, watu wote tutoke tufanye kazi. Tunahangaika kama hivi. Hata mimi ningesema tuwe mama wa nyumbani, hata Azam asingetujua hapa, wala Aunty Latifa pia asingetuona hapa, wala wewe pia usingetuona hapa. Lakini tuhangaike sasa hivi, hakuna maisha ya mama ya nyumbani. Sasa hivi kila mtu atoke ahangaike, ndio kama hivyo tena.
Shukuru sana mama kwa muda wako.
Haya, asante. Na mimi nashukuru sana.
Takia kazi njema, kaanga kaanga chapati hapo.
Haya, na mimi nawatakia kazi njema. Karibuni tena.
Bwana mpige picha, umekula chapati bwana. Njoo ule chapati huko au? Eti chapati shilingi ngapi umesema?
Kwa watu wazima 250.
Naona huyu jamaa hajala chapati hapa. Anapiga piga tu picha lakini bado hajala chapati. Hajapiga chapati. Oya, hiyo supu umekopa au? Umelipa wewe?
Hii hela nimelipa hii.
Ah, umelipa? Shilingi ngapi supu?
500 hiyo.
Supu 500.
Eh.
Naona mafuta mafuta hayo.
Maisha haya.
Bwana sawa sawa. Kwa hiyo wewe unasoma?
Aya, mimi nasoma eh.
Ah, sekondari.
Aya, sekondari hapo. Tandika.
Ah, Tandika. Kwa ngapi?
Form 4.
Form 4. Vipi mwanangu, mwaka wa mwisho huu mwanangu, umejipangaje?
Ah, tumeipanga salama tu. Mshahara Mungu atujalia tufaulu mtihani.
Ah. Darasani mpo ngapi?
Darasani kama darasani kwa sisi tunasoma biashara tuko kama 62.
Ah, unashika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili, ya tatu. Soka kule tano bora pale.
Ah, sio.
Sema subscribe.
Subscribe.
Haya bwana. Haya wewe fresh.
Diamond simfahamu. Alafu nikwambie kitu kimoja mzee. Diamond simfahamu. Alafu nikwambie kitu kimoja mzee. Usisababishe nichukue hii mic niipige chini kwa kuniuliza watu ambao mimi siwafahamu. Sawa?
Diamond si msanii?
Usinilazimishe sasa.
Msanii bora ni Alikiba peke yake. Tena narudia, Alikiba mara tatu, Alikiba ndo msanii bora na mwenye tungo nzuri na zenye maadili.
Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari alianza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes.